Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Oi, sio poa kibabe. Asante kwa wewe ambao unaitizama Global TV Online. Time nyingine tena na kudondoshea exclusive interview. Kazi yangu mimi ni kuzisogeza kutoka katika mikono salama ya Global TV vile vitu ambavyo vinatakiwa uvipate au up to date mpya. Tunasemaga time the time before time timing you. Hicho ni Kiingereza. Washikaji zangu wa huko katikati Uswahilini mnakuaga hamvijui hivyo vitu, lakini kubwa zaidi nikwambie, mimi naitwa Junior Msongo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kufanya hivyo sasa hivyo. Piga hizo mbigidimbishe alafu uweze kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Leo kwenye exclusive interview niko na mwalimu wake wa Kiingereza Diamond Platnumz au Nasibu Abduli Simba kutoka mbuga za Tandale, au sio? Wale ambao waga mnafosi muwe sare sare. Sasa kwa kitu ambacho waga anakiongea Diamond Platnumz kwamba kile Kiingereza waga anakizungumza mwanzo mpaka mwisho, niko na mshikaji ambaye yeye ndiye aliyemsababisha kufika pale. Napiga naye mastori mawili matatu, keep in watching, na huyu hapa ana mengi ya kusema. Bana, mambo vipi?
Safi tu, mambo vipi?
Fresh.
Fresh sana.
How are you?
I'm fine.
Are you okay?
Very much okay.
Nimejaribu kufanya hivyo vitu kama na mimi naweza kuelewa au kuvizungumza. Wengi huwa tunasema tunaongea frequently English. Na hii nilichokisema hapa niko sawa sawa kwenye grammar na pronunciation.
Umejitahidi sana, umejitahidi sana, umejitahidi sana.
Asante. Makofi kwangu mimi basi, au sio? Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Allen Ngonyani. Yes, ni mtu wa Songea, lakini na sasa hivi nipo hapa Dar es Salaam.
Pronunciation Allen Ngonyani, Songea. Hivyo ni vitu vya Kimarekani ambavyo unakuwa unavisikia wewe sasa Mswahili. Mimi naitwa Allen Ngonyani. Hivyo inakuwaje mzee baba?
Fresh tu, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Nipo poa sana.
Ilikuwaje wewe ukawa mwalimu wa Kiingereza wa Diamond?
Naona ni Mungu mwenyewe tu alipanga vitu kama hivyo, kwa sababu naamini kwamba hapa Tanzania kuna walimu wengi tu ambao wanafundisha Kiingereza, lakini Mungu naona akanichagua niende nikamfundishe Diamond. Na ilikuwa ni kipindi kuna uhusiano na Penny. Penny alikuwa anafanya kazi DTV na anafanya masuala ya marketing. Akaja ofisini kwetu tukalink, sababu Penny anaongea sana, nadhani unamfahamu Penny.
Yeah.
Ya, anaongea sana. Tukalinki pale, akaniambia unaongea Kiingereza kizuri, nipe namba yako, tukabadilishana namba. Basi na kwa bahati nzuri kipindi hicho hicho akawa Nasibu anatafuta mwalimu wa Kiingereza. Basi akaniambia, Penny akaniambia bwana, kuna mtu anataka kusoma Kiingereza, nataka nikuunganishe naye. Nikamwambia nani? Akasema Diamond. Kidogo unajua. Akasema Diamond, sema yeye. Akamwambia bwana, sasa unamweza bwana, naomba umfundishe, unaongea vizuri sana Kiingereza. Naomba umfundishe na ninajua kwenye mikono yako atakuwa salama. Baada pale akampa namba yangu Diamond, Diamond akanipigia simu, ilikuwa jioni kama saa 10 hivi. Nikashangaa Nasibu Abdul, kwa kipindi hiko sijui jina lake ile la kawaida. Akasema Diamond, Diamond habari yako, salama. Basi tukaongea biashara, tukakubaliana bei, nikaanza kumfundisha kipindi wanaishi Sinza.
Before that wewe kukutana na Diamond Platnumz, ulikuwa uko na Penny na Penny ndo alokuunganisha naye. Yes. Lakini hatujajua background yako ilikuwa kuwaje ukawa mwalimu wa Kiingereza? Ulisomea kwamba ni professional mwalimu au inakuwa kuwa vipi hapa?
Vizuri ndani nikiwa shule ya msingi ni Kiingereza.
Hesabu
Sasa nikwambie kitu, mimi niliongoza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba masomo yote.
hata hiyo kuanzia la kwanza mpaka darasa la saba masomo. Wale wazazi ambao waga wanasemaga kwamba mimi nakuwaga wa kwanza alafu mitihani hawatoi, kwako ikoje?
Nakwambia hivi, nilikuwa ni mtu wa kwanza na namshukuru Mungu niliongoza kuanzia darasa la kwanza mwezi wa 6, mwezi wa 12 mpaka darasa la 7. Kwa hiyo nilipomaliza nikapasi, nikaenda sekondari. Baada ya kwenda sekondari nikapasi tena nikaenda high school. Baada ya kumaliza high school, kichwa nifanya sasa nianze kukitafuta Kiingereza, nikaona mboni sielewi movie, sielewi nyimbo, wakati mimi nimeshasoma mpaka form 6 inakuwaje? Nikawa hapo kidogo Kuna tatizo mahali. Kagundua matamshi ambao wanaongea hao wenzetu ni tofauti na sisi. Kwa mimi nikaanza kufuatilia namna ya kutamka Kiingereza vizuri. Na huwezi kuamini, hakuna mtu alinifundisha, nilikaa mwenyewe chini najirekodi, najisikiliza, nasoma magazeti ya Kiingereza, najisikiliza, naangalia BBC, naangalia CNN, naangalia Al Jazeera, na wafuatisha wanavyotamka mpaka namshukuru Mwenyezi Mungu nikaweza. Yes.
Na nje ulienda kusomea nini?
Mimi nilipata nafasi ya kwenda kusoma Finland, na nilichokuwa nakiendea kule kusoma haikuwa Kiingereza, ilikuwa ni migration and refugees, mambo ya uhamiaji na wakimbizi. Sasa baada ya kumaliza ile course katika chuo cha Helsinki Christian College, nikaona mimi nakipenda Kiingereza, kwa nini nisiingie major nyingine? Kwa hiyo nikafanya combination, nikaenda kuingia katika chuo kinaitwa University of Helsinki, ni chuo kikubwa sana kama hiki chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikaingia pale nikasoma masuala ya language. Yes.
Na ukiachia mbali refugees and immigration, kitu gani kilikuexpose wewe kuweza kusoma Kiingereza au Kiingereza kilikuja kuja vipi katika maisha yako licha ya wewe kuangalia CNN, Al Jazeera, BBC na vitu vingine, kusoma magazeti, kusoma novels pamoja na vitu vingine vingi, movies, ilikuwaje ukawa unajua vitu vingi sana katika Kiingereza na ukaja ukawa mwalimu wa Diamond?
Ndio. Ndio. Mimi yes. Yaani napenda sana lugha na Kiingereza kwa sababu ni kitu ambacho nimeweza kucheza nacho toka nipo shule ya msingi, basi ikawa ni rahisi sana mimi kukifuatilia kwa undani zaidi. Unajua shule zetu tunafundisha Kiingereza na Kiswahili. Hatufundishi Kifaransa hapo wala Kijerumani wala kitu gani. Kwa hiyo English ikawa ni kitu ambacho nimeanza kukifuatilia, yani lugha ambayo nimeanza mimi napenda lugha. Kwa hiyo ambayo sasa naanza kuifuatilia. Na nikaona English nikikazania inaweza kanifikisha mahali. Na kweli kama ninavyokuambia, nimepata mimi wafadhili wa kwenda kusoma nje kwa sababu ya Kiingereza. Mimi mfadhili wangu nilimpata kwenye meli naenda Zanzibar. Nipo kwenye meli naenda Zanzibar, yule alikuwa ni mama mmoja wa Kifini, akanisalimia kwa Kizungu, nikamuitikia, akasema wewe ni mtalii kama mimi? Nikamwambia hapana, mimi ni Mswahili. Akasema sijakutana na Mswahili anaongea hivyo. Nikamwambia basi mimi ni Mswahili, mimi sio mtalii yoyote.
Very good English.
Yeah, very good English. Mimi nikiamua kuongea naongea.
Bwana, sasa mimi nataka kujua Kiingereza ninachokiongea ni cha level gani? Ni preliminary, ni play
Preliminary.
bwana level gani kwa mimi naongea?
Wewe tulivyo nilivyoona tu kidogo, wewe unaweza kuwa intermediate.
Bwana usinipambe bwana.
Level ya kati.
Usinipambe bwana.
Sikupambi.
Kama boka, yani kama mimi natoa boka, natoa boka.
Hapana, sikupambi. Unajua mtu ambaye preliminary level ni mtu wa chini kabisa, beginner, ambaye anajifunza alphabets, anajifunza majina mbalimbali, yani A, E, I, O kabisa, yani chini kabisa. Wewe upo katikati kidogo.
Watanzania wengi tunaongea lugha za ni level Kiingereza chetu kwa sababu so though yani kwamba tunatoka form 1 mpaka form 4, form 5 na form 6, naingia university degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, doctorate, masters, ndio. Tunaongea level gani?
Watu wanaongea level mbalimbali kwa sababu mtu hawezi kufika kuchukua masters, hawezi kuchukua degree alafu kasema level yake ni ndogo. Tatizo ni kwamba watu wanaogopa kuongea. Hiyo ndio shida. Watu wanaogopa kuongea. Mtu anakijua Kiingereza lakini kuongea hawezi. Au akiongea anakuwa na kusita sita kwingi sana, awi free katika kuongea. Maana yake nini? Hana mazoezi.
Kukutana na Diamond Platnumz, safari ya kumfundisha ilianzia wapi?
Ya tulivyoongea, alivyotukubaliana bei shilingi ngapi na ananilipa. Nikaanza kufundisha nyumbani kwake pale Sinza, kipindi kwa nakaa pale Sinza Mori. Na tumesoma vizuri sana na alikuwa ni mwanafunzi muelewa sana. Yani Diamond yeye ni msanii, akaniambia teacher, mimi nataka Kimarekani kwa sababu mimi ni msanii. Nikiongea English ya kawaida kwenye soko haipo. Kwa hiyo kwa vile mimi ni msanii nifundishe Kimarekani. Nikamwambia hakuna tatizo. Kwa hiyo nikaanza kumfundisha swaga za Kimarekani na kumfundisha Kiingereza kwa ujumla ili akijue kwa undani kisimsumbue tena. Na namshukuru Mungu alikuwa ni katika wanafunzi wangu ninaowapenda, waelewa. Yaani unamwambia tamka hivi anakufuata. Unajua sisi tunapofundisha matamshi, unaweza kukuta mtu tamka hivi lakini ameng'ang'ana ile ile aliyopewa na mwalimu wake shule ya msingi huko sio miaka gani huko nyuma, analishikilia tu ile tamshi vile vile. Ukimwambia hivyo acha bwana, watamki hivyo, unagombana naye, yani mpaka aje kukupata unachokitaka ni kazi nzito sana. Lakini yeye alikuwa mwepesi. Unamwambia tamka hivi, anatamka. Tamka hivi, anatamka. Tamka hivi, anatamka. Alafu anapenda swaga. Unajua, unadhani unamsikia anapokuwa kwenye interview zake za Kiingereza, ni mtu wa swaga Nasibu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa kumpa Kimarekani Nasibu, na najivunia Nasibu kwa sababu ni wanafunzi ambao nikimwangalia anafanya interview mahali popote nasema kweli nimemfikisha mtu mahali ambapo alikuwa anapataka. Na Nasibu ananiheshimu sana.
Mwaka gani ulikuwa?
Ilikuwa mwaka 2013, 13, 14.
First time unakutana na Platnumz. How ulijisikiaje?
Ndio maana kwamba alivyoniambia Penny kwamba nataka kumfundisha Diamond, kidogo nilishtuka kwa sababu tayari alikuwa yuko very famous, anajulikana sana. Akasema hiki kitu gani? Mimi nifundisha yule nitaweza kweli? Unajua mpaka nikaji downgrade. Kwamba nitaweza kweli kufundisha mimi yule? Lakini namshukuru Mungu nilikutana naye. Unajua lazima mtu atakama wewe ni mwalimu bwana, mwalimu lazima uact kidogo kama ushoboki shoboki, umenielewa?
Hamna fimbo wala nini?
Hamna fimbo wala nini, muelewa bana yule. Tulikuwa tumefundishana kirahisi sana. Kwa hiyo sikuonyesha hali ya ushamba sana kwamba na ni msanii mkubwa nakaa naye namfundisha hapa, na namshukuru Mungu na hicho kitu. Hata kipindi baada ya kumaliza na Diamond kumfundisha, nilikuwa sipendi hata nitaje mahali kwa sababu huwa sipendi macho ya watu sana jinsi nilivyo mimi.
Hii ya kutokukutaja mahali, ulimwambia bwana sitaki uende mahali ukanitaje kwamba mimi ndo nilokufundisha Kiingereza, au ilikuwa kuwaje?
Actually nakumbuka nilimwambia kwamba siku nikikuhitaji unitamke mahali nitakwambia, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya mtu. Sasa unajua angenitaja, impact ingekuwa si kwangu, ingekuwa impact kwenye ile kampuni ambayo nafanya kazi.
Okay.
Na ilikuwa ni chuo. Kwa hiyo siwezi kukitaja kwa sababu pia nitawa promote. Kwa hiyo nafunika. Kwa hiyo nikaona akinitaja huyu itakuwa si kwa ajili yangu tena, itakuwa hii kampuni ndio inapata faida. Kwa hiyo mimi nikaona na kuna siku moja alifanywa Clouds mahojiano, alinitaja. Sikuwa comfortable kwa kweli. Nikaona sasa usitumbe vipi bana, mbona ananitaja jina huko inakuaje? Na kutokana na hilo hata kwenye my events mbalimbali ambayo anayafanyaga, si kwamba sipati mialiko, huwa napata, lakini huwa siendi. Labda iwe event kubwa sana, labda ndoa kama vile Romy Jons nilikwenda, na ndio for the first time nikapiga naye picha na nikaipost kwenye Facebook yangu. Ila kwenye Facebook yangu nimepost picha nyingine ya yeye ambayo tulipiga, alinipiga mtu, sio mimi, alinipiga mtu tukiwa kwenye Zari White Party Mlimani City. Pale ndo nimeweka kwenye cover page yangu ya nyuma katika Facebook yangu account. Lakini zaidi ya hapo nilikuwa sipigi naye hata picha. Wengine mpaka walikuwa wananishangaa mpaka hawaamini kwamba wewe unakaa na Diamond ufanye naye hata selfie, ufanye hivi, lakini mimi nilikuwa sitaki hivyo. Haikuwa wakati nadhani kwa kufanya vitu kama hivyo. Na namshukuru Mungu sio Diamond peke yake, WCB nimewafundisha mimi karibia wote. Alinipa deal pale akaniambia, teacher, naomba uje kuwafundisha wanafanyakazi wangu, wasanii wangu. Nikamwambia sawa. Nikaanza kufundisha pale WCB, nimewafundisha Momo, nimewafundisha Makame, Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny. Kipindi kile Qboy alikuwepo pale pia naye nimemfundisha. Timu mzima pale mimi nimewafundisha. Yes, yes.
Bwana Sasa
Lakini hatukuchukua muda sana kwa sababu unajua wale ni wasanii, kila mmoja na ratiba zake. Ilikuwa mara leo huyu hayupo, mara leo huyu hayupo, kwa hatukuchukua muda mrefu, lakini uone vile ambavyo nime impact. Yaani nimewafundisha kidogo, lakini karibia kila mmoja na survive na Kiingereza. Yaani nina kama kipaji, nikikufundisha na kufanyia impartation.
leo na mimi nataka unifundishe.
Hakuna shida, nitakufundisha.
Katika hii group kubwa, group nzima ya WCB ambao wewe umewafundisha, ukiachia mbali na Diamond, hao wengine ambao umebakia nao na ulikuwa unawafundisha, nani alikuwa na utata pale?
Yes. Hamna tata, WCB wanapendanaga sana, si wapoje? Yaani kwenye darasa unakuta kuna utani mwingi sana. Na mtu ambaye anaongoza kwa utani ni Rayvanny. Ni mtu wa utani sana.
Yule jamaa yule?
Rayvanny anapenda sana utani. Kwa hiyo darasa lilikuwa ni kucheka, labda mmoja anaweza kaongea jambo basi huku mwingine anarusha neno fulani la utani, basi mnacheka mnafanya. Ilikuwa darasa mzuri, ilikuwa nalifurahia sana. Yeah.
Nani alikuwa the best kuliko wote?
Oh, I can't tell that kwa sababu unajua wanafunzi wanatofautiana. Sasa nikisema kwamba labda Rayvanny alikuwa juu au Harmonize alikuwa juu itakuwa sio vizuri.
Nani IQ yake ilikuwa ni iko juu kuliko ya wenzake?
Wale watu naona wameambukizwa usmart na bosi wao Diamond. Wale wote sifichi.
Unaficha? Unaficha?
Hapana, hapana.
Unatetea ugali.
Hapana, mimi nakwambia ukweli, sikufichi.
Yeah.
Those people are very smart.
Okay.
Wewe kutana na Harmonize hata umfanyie interview utamuona. Fanya na Rayvanny utaona. Wote ni watu ambao wapo smart. Mimi nadhani nasibu ya kuchagua chagua tu watu kaweka pale. Kwa hiyo watu ambao anaona kabisa hapa pana potential na kuchukua na kuweka. Alafu ulikuwa kama ulikuwa hujui, mimi pia ni mwimbaji naimba.
Woo.
Nakwambia naimba na Nasibu ameshawahi kuniingiza studio kwake na nimerekodi nyimbo tatu.
W.
Kwa Liza nimefanya naye Liza nyimbo tatu. Kwanza ilianza na mwanafunzi wangu mmoja anaitwa Sabala, yuko pale Tigo. Sasa yeye alifungua studio Kinondoni. Yeye alinipata kipindi namfundisha Diamond. Sasa kati kabla siku moja kabla ya kumfundisha nikaimba kidogo. Nilivyoimba akaona, mwalimu unajua kuimba, naomba kuingiza studio hiyo kodi.
Nikafanya kazi na Tudi, nikafanya kazi nyimbo moja Tudi Thomas. Baada ya hapo nikachukua ile kazi nikampelekea Nasibu, akasema oh my God, umefika mbali teacher. Mimi nyimbo yangu ya kwanza nikikusikilizisha huwezi kuamini. Yaani wewe unaimba hivi, haiwezekani. Akapiga simu studio, Liza una watu wiki nao? Akambia naomba ucancel wote, urekodi na teacher nyimbo tatu. Kwa hiyo tukaanza kazi, tukarekodi, tukamaliza na nikakaa naye chini, akaangalia nyimbo zangu akazipenda sana, akasema teacher, you are doing very good, lakini kwa sasa hapa nina watu wengi nimeshajaza. Kwa hiyo nitakutafutia watu ambao watakusaidia kufanya nao kazi. Kwa hiyo nyimbo moja nimeshaimaliza, nimefanya video na Jose, ipo jikoni karibu tu inapakuliwa. Na Rooftop Entertainment wao kama wananipush tu, wananisaidia kunipa mawazo, kunipa ideas, lakini mtu yoyote akitaka kufanya kazi na mimi nipo free, kwa sababu nadhani nina kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye mziki na nimeshiba kwa kweli.
Naomba nikuite Mr. Englishman.
Sio mbaya, nitapenda.
Mfano mwalimu anaona kabisa mwanafunzi wake ni daktari sehemu fulani au amekuja kuwa kiongozi, anajitoa kifua mbele pale na kusema kwamba huu ni mwanafunzi wangu.
Yes. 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 Huyu nimemfanyia mimi. Yes, yes.
Wewe umemfundisha Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yuko on the top level.
Yes.
Ni hot cake sasa hivi.
Yes.
Anaenda Marekani, anaenda
Tunatofautiana. Mimi ambaye napenda kufanya mahesabu ya maisha yangu. Naona ningeweza kujitokeza nje nikasema mimi ni mwalimu wake Diamond, what for? Ili iweje?
Kiki.
Mimi sasa mimi siishi hata kama naimba hiyo, uone sasa umenitafuta.
Umesema unaimba.
Umenitafuta na umenifichua nilikojificha. Hii inapendeza. Nikwambie kitu, watu huwa tunaharibu. Huwa tunakuwa na haraka ya kufanya kitu. Na hii inaongea hata kwa vijana mbalimbali na watu mbalimbali katika maisha. Usipende kuwa na haraka na jambo. Subiri wakati wa Mungu uje. Na wakati wa Mungu huwa haupingiki. Jambo likishafikia wakati wa Mungu linafanyika tu. Umenielewa? Kwa hiyo sikuwa na sababu niweze kujiproud. Mimi hata kupost Instagram yangu mimi huwa nachukua kimoja cha Nasibu naweka. Yaani huwa hata kupost vitu vya Nasibu huwa naogopa.
Una followers wangapi pale kwenye Instagram? 1 point something M.
No, labda nihitaji watu waanze kunifollow.
Au ume
Lakini mimi Instagram yangu ni @teacher_Allen, teacher_Allen. Kwa hiyo ni follow ndio utanijua mambo yangu, lakini mimi sinaga maswala sana sijui ya, yani listen, nikwambie kitu. Yani hiyo ndio mnanitoa nje saizi public, lakini nilikuwa yani maisha, najua maisha ya publicity yapoje. Nilikuwa naona vile ninavyomfundisha Nasibu, nakuta saa nyingine imeandikwa story, anaishangaa mpaka yeye mwenyewe kwamba hey, hiki kitu gani? So I know mtu ukishakuwa upo star au unafahamika, kila mmoja anataka kupitia mgongo wako, sawa? Kwa hiyo yale maisha yule sasa saizi unaona hapa nitaanza kujificha ficha, nitaanza sitaki tena kukaa sehemu za nini nini, maana mzee picha yake Diamond tumemkuta uchochoroni na kunywa gongo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
so una maisha sasa hivi.
badilishi maisha ya hali ya namna ya kuishi, hapana, lakini ninamaanisha kwamba sasa unaweza kupanda kwenye daladala, mtu anakujua tayari, unakuta ile, umenielewa? Kwa hauwi huru sana kama ambavyo ulikuwa mwanzo, watu hawakujui. Ndio namaanisha hivyo. Nilikuwa sijamiliki gari before, lakini nilivyomfundisha Nasibu alikuwa ananilipa vizuri na alinimotivate, kwa sababu kuna siku moja alikuwa anafuturisha nyumbani kwake, nikaja na bodaboda. Ikabidi nianze kukimbia kina Zamaradi Mtetema kwamba asije akanihoji. Maana na yeye pia alinitambulisha kwa watu wachache sana, nilijificha ndani. Nilivyoona hawa waandishi habari wanaweza kuanza kunichokonoa, nikaingia sebuleni nikajificha, nikaacha watu wamekaa nje wanafuturu. Nilikuwa nimekimbia media pale. Kwa akaniambia hivi, teacher, mimi kama unavyoniona, wakija kugundua unakuja hapa na wake Diamond si nini nini. Akani motivate, nikapata nunua gari, nikaanza kuishi maisha hayo sasa ya kudrive na vitu vingine, na pia na maisha nzuri mimi na mambo mbalimbali nimeyaseti ya kimaendeleo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Diamond alinifikisha mahali. Hata baada ya Diamond unajua nilipata watu wengi sana, hata kama sikujitangaza, kwa sababu tayari watu wamekuta kwake nafanya kitu, wanaambiana. Kwa hiyo nilipata watu, kaanza kupata kazi, nilipata watu fulani Wizara ya Fedha nikawafundisha, nilipata watu fulani Wizara ya Ardhi nikawafundisha. Kwa hiyo nina watu wengine wakubwa wakubwa nimewafundisha kwenye na nilivyowafundisha wengine hata mavyo ongezeka, maana sasa wanaweza kujieleza, umenielewa? Na wengine wapo katika nafasi mbalimbali, wengine ni wakuu wa mavyuo saizi, ambao ni wanafunzi wangu. Na ukiangalia ninavyoposti kitu chini pale utasikia watu wengine mpaka wanaongea maneno mazito, mimi mpaka huwa naogopaga kwamba bila wewe ni maisha yangu hivi, nisinge hapa, wewe si alikutuma. Kuna maneno mengi wanaongea.
So mpaka wanasemaga this is no, this is too much.
Unajisikiaje hapo?
Kama mimi tabia yangu nilivyokuambia, sio mtu wa kupenda proudness, sipendi kujisikiaga. Yani nasemaga tu bana hapana, usifike huko. Amesha kusema hapana. Na sana sana huwa ananiambia, teacher, anything I can do it for you. Yani usiwe na wasiwasi, mimi jambo lolote ukinijilia na hata ile swala la muziki akasema hivi, mimi sikuingize hapa WCB lakini I will support you 100%. So ni mtu mzuri sana. Na familia nzima sasa hivi ni marafiki zangu, mamake, dadake Esma, lakini naye sasa hivi tupo darasani namfundisha.
Aha.
Yes, namfundisha.
Aha.
Yes, namfundisha.
Aha.
Na Harmonize pia yuko busy busy kidogo, lakini anataka tukae chini nimfundishe.
So
Sasa private kama yeye Harmonize pia namfundisha.
kwa ina maana Harmonize sasa hivi anaongea Kimakonde na mzungu wake Sara. Na maandishi matatu nazungumzia USA. Wanasoma Kiingereza kutoka kwa Mtanzania. Haujisikii proud kuwa na mtu kama huyu hapa TZ? Bwana, hili ni jambo kubwa sana, au sio? Lakini pia hiyo akaunti yake ya Instagram ameitaja. Kama nawe unataka kujua Kiingereza, unaweza ukadumbukia tu humu ndani kwenye page yake.
Pia naweza nikawapa namba wakitaka, namba yangu ya simu ya 0712 42 15 83.
It's okay. Unaweza ukairudia?
0712 42 15 83.
Darasa tunafungua wapi?
Mimi okay, watu wengi wananiuliza hilo swali, una darasa mahali? Mimi sifungui darasa kwa sababu unajua kila mtu ana mahitaji yake. Sipendi kuweka watu pamoja, huyu anahitaji labda kitu fulani, huyu kitu fulani, kitu fulani. Huo sio ustaarabu. Mimi nakaa na wewe kama daktari na kusikiliza kwanza. Najua una shida sehemu gani.
Au Mwatumbo?
Usiumwe tumbo. Na kusikiliza unataka kitu gani. Halafu nakaa nawe na focus katika tatizo lako.
Yeah.
Sasa nikiwaweka watu mahali, haya, wewe pangia unataka Kimarekani, huyu anataka public speaking, huyu anataka tu grammar, utafanyaje? Kwa hiyo anawaendea watu nyumbani kwako au ofisini kwako unapopaona wewe kwamba upo comfortable, na kuja kwako na kufundisha mimi na wewe one to one. Na baada ya hapo na kufuatilia, tunafanya mazoezi, na uwezi kukaa na mimi miezi mitatu usiwe mzungu, labda sio mimi.
Bwana, mimi Junior Msongo nataka kuwa mzungu. Sijajua wewe unataka kuwa nani? So uzungu kwenye kubadilisha rangi au hivi na vile, hapana. Ni kuhusiana na frequently speaking ya English, nazungumzia kuongea
Kama hapo kwa mfano, samahani sikukosoi kwamba eti uwe embarrassed, lakini nataka nikueleze. Unasema frequently speaking, hapana. Inabidi ili uwe frequent speaking. Na hiyo hatuseme frequent, tunasema fluent.
fluent.
Sasa ukisema frequent ni kitu kingine.
Frequently ni nini na fluent ni nini?
Frequent ni kitu kwenda kwa speed speed, kama unavyoenda kuharisha, huwezi kusema
Kama mwalimu. Kama mwalimu, ikamate hiyo hapo.
huwezi.
Wanafundisha sehemu yoyote ile pale, lakini pia university au tuseme chuo kiko sehemu yoyote, elimu ipata sehemu yoyote pale. Huyu ni mwalimu ambaye ameweza kumfundisha Diamond Platnumz, ambaye kwa sisi hapa tunajivunia kama msanii wa kwanza Bongo Flava anaimpeleka mbali muziki wetu, lakini pia anaipeperusha bendera ya Tanzania nje ya Tanzania. Ukizungumzia Diamond Platnumz unajua unamzungumzia nani, lakini pia unajua kabisa Diamond Platnumz ni nani katika game ya mziki wa Tanzania.
Yes.
Tutoke kabla ya Diamond Platnumz wewe kuweza kumfahamu na kumfundisha, ulikuwa unapenda mziki wa nani au ulikuwa ni shabiki wa mziki wa nani?
Yes. Matatizo mzuri. Yaani ikiwa reggae mzuri naipenda, ikiwa bongo flavor mzuri naipenda, na mtu ajue kuimba. Maana mimi najua kuimba. Kwa hiyo ukijua kuimba mimi nakupenda, lakini kama hujui kuimba siwezi kukupenda. Kwa maana hii
Cha_Allen. Lakini pia asante kwa wewe ambao umetizama exclusive interview, lakini pia asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia sisi Global TV Online. Mimi naitwa Junior Msongo, behind the camera au nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Amos, ndio anasababisha mchongo mzima huu hapa, tukafanya vyote hivi hapa. Mimi kawaida yangu ni kukusogezea ile vitu ambavyo vinatoka katika mikono salama ya Global TV. Ukinifuata kupitia Facebook na Instagram kama Junior Msongo itakuwa inapendeza zaidi, lakini pia usiache kutufuatilia katika peji zetu za kijamii, nazungumzia mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Facebook pamoja na Instagram, tunapatikana kwa jina la Global Publishers. Nataka nimwambie Amosi, wewe ni good cameraman, au nataka niseme Global TV ni nzuri.
Global TV magnificent.
Global TV is magnificent.
Yes.
Nimepatia.
Umepatia. Wewe ni utakuwa ni mzungu mzuri sana hata nikikufundisha wewe.
Bwana, Global TV is magnificent. Tishie hapo.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.